Mimi ni mchungaji, ni nabii wa kweli. Harmonize walivyokutana na Kajala, nyota ziliendana na waling'aa. Kajala nyota yake ni nyota inaitwa mwangaza, nyota mwangaza.
Nyota mwangaza.
Akiwa na Harmonize zina mabawa, akifanya hivi mikono yake inamwatamana na Harmonize. Na nyota ya Harmonize nayo inaitwa nini? Nyota nuru na mwangaza.
Okay, kwa hiyo kuna nuru na mwanga. Okay.
Kuna nuru tu ambayo inaweza ikawa ni nuru na ya kati, lakini mwangaza ni mwangaza unaoangaza. Kwa walivyokutana na Kajala, hata mapato yaliongezeka.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Harmonize, kuoa kwa Harmonize itakuwa ni mwaka 2026.
Jamani, sikilizeni unabii huo kuhusu Harmonize kuoa
Kuoa kwa Harmonize ni 2026.
2026. Okay. 26.
2026 kwa sababu 2025 ndio atapata huyo mke.
Okay.
Umeelewa vizuri? Na atatangaza ndoa kabisa mapema tu, lakini ndoa yake halisi ni 2026.
Atatangaza ndoa. Okay.
Yeah.
Jamani, huo ni unabii ambao umetolewa na mtumishi wa Mungu Nabii Komando Mashimo kuhusu Harmonize kuingia kwenye ndoa 26.
2026. Lakini sehemu ambayo Harmonize ningependa kumshauri katika wanawake wote, mwanamke ambaye alikuwa anamfahamu maishani mwake alikuwa ni Kajala.
Okay.
Naelewa? Kwa sababu gani? Harmonize kama kuna makosa mengine alimfanyia Kajala, wayatengeneze. Nimepata vizuri? Harmonize walivyokutana na Kajala, nyota ziliendana na waling'aa. Kajala nyota yake ni nyota inaitwa mwangaza, nyota mwangaza.
Nyota mwangaza.
Akiwa na Harmonize zina mabawa, akifanya hivi mikono yake inamwatamana na Harmonize. Na nyota ya Harmonize nayo inaitwa nini? Nyota nuru na mwangaza.
Okay, kwa hiyo kuna nuru na mwanga. Okay.
Kuna nuru tu ambayo inaweza ikawa ni nuru na ya kati, lakini mwangaza ni mwangaza unaoangaza. Kwa walivyokutana na Kajala, hata mapato yaliongezeka, kazi za Harmonize ziliongezeka. Sio kila mwanamke anayekuwa nyuma yake anaweza akampeleka. Mfano, tumeona juzi hapa Harmonize na mwanamke mwingine na endelea mpokea tuzo. Umepata vile?
Malaika.
Lakini toka amekuwa na Malaika hakuna kilichoendelea. Tuongee tu ukweli. Sababu si unataka niongee kwenye ukweli wangu. Toka Harmonize kukutana na Malaika hakuna kilichoongezeka, ila kilipotea ghafla.
Ghafla hiyo
Na Harmonize kuna vitu vingi viliondoka. Mimi ni mchungaji, ni nabii wa kweli. Malaika hana nyota.
ya kuwa na Harmonize.
Sawa na nani? Sawa na Diamond na mtu mmoja anaitwa Zari.
Zari.
Hakuna mwanamke atakayeweza kuifua nyota ya Zari kwa Diamond.
Zari.
Lakini sasa kwa Harmonize, baada ya kuachana na Sara, hakuwa na mke mwingine mwenye nyota kama ya Sara. Lakini alivyompata sasa Kajala, nyota ya Kajala ikaizidi nyota ya Sara, nyota ya Kajala inazidi nyota ya wanawake wote ambao amewahi kwa nao na nili Harmonize. Na hata tokea mwanamke mwenye nyota ya kumshinda Kajala Masanja
Mwenye nyota ya mwangaza.
ya mwangaza haipo. Kwanza elewa, Kajala ni mwanamke ambaye ana mdomo.
Sio wa kuongea ongea sana.
Kwamba eneo hilo ni mwanamke wa Kisukuma anayeelewa thamani yake ni nini. Ingekuwa hivyo, tunaona wasanii wengi huku, mwanamke tu ameitwa tu dakika moja ameenda kuchiti na msanii mmoja toa mtandao yote. Je, Kajala amekaa muda gani na Harmonize?
Muda mrefu kidogo.
Tumeona nyota yake ilivyoenda. Hakufanya matangazo yote, promo yoyote, lakini Mungu aliwainua. Kwa nini? Kajala ana nyota mwangaza. Umepata vizuri?
Nyinyi wenyewe waandishi wa habari mniambie ukweli, mtafutieni mwanamke ambaye amewahi kuwa na nyota ya kumshinda Kajala.
Homework hiyo.
Wanitafutie mtajie fulani fulani, au Harmonize mwenyewe niambie alivyoondoka Kajala maishani mwake Harmonize.
Ana nyota kama Kajala. Eh?
Mmepata vizuri, mambo yalibadilika kabisa.
Yalichange kabisa.
Ndio maana ameenda kuombewa. Kaenda kuombewa kwa sababu kuna neema sasa inaenda kumnua ya kimungu sasa. Unaona vizuri? Anaenda kupokea upako mwingine ambao sasa utamsababisha sasa uweze kumnyanyua na kumpeleka viwango vingine vya juu.
Sawa sawa.
Hayupo mwenye kipimo cha moyo wa mtu mwingine. Umempata vizuri? Au anaigiza ama aigizi, yeye ujumbe kishaandika kwamba tuwe karibu na Mungu na Mungu ndio kila kitu. Umempata vizuri? Au ameigiza hajaigiza, wao hayawahusu.
Unadhani kwa nini watu hawaamini Harmonize kuombewa?
Wasiomwamini ni wale wapumbavu. Ukiona mtu anampinga Harmonize kwa jambo la jana kuombewa na mtumishi wa Mungu Pastor Tony Kapola, ujue mtu ni mpumbavu.
Okay. Kuna mwamba mmoja alicomment asema kwamba Harmonize hapo umeombewa, lakini ukitoka tu nje unaendelea na yale mambo yako ya kutoa mioshi mdomoni, mambo ya moshi.
Narudia tena, hakuna sehemu wewe umeandikwa sigara ni dhambi. Na huo ni utaratibu tu. Jambo la msingi ni kwamba wanao comment ni ya kwao. Ndio maana Harmonize hajawahi kubabaishwa na comment za watu. Harmonize huwezi kumlinganisha na kenge yote, sababu mtu asiyemkubali Harmonize ni mpumbavu, hajitambui, alafu ni mjinga kabisa, tena ni nyumbu kabisa.
Ati? Eh? Yo. Okay.
Yeah.
Sawa, mtazamaji, ni kwamba nipo na Nabii Komando Mashimo, tunazungumza baada ya siku ya jana Harmonize kufanyiwa maombi na Pastor Tony. Kuna watu ambao wanasema kwamba Harmonize ameenda kutafuta kiki kanisani. Hii unaionaje na unalipi la kuzungumza kuhusu hilo?
Harmonize hajawahi kuwa na wazo la kipumbavu la kuifanya madhabahu ya Mungu kama ujinga. Umepata vizuri? Katika wasanii wenye moyo wa kumjua Mungu ni Harmonize. Ndio maana anafanya yote, anamkumbuka nani? Mungu. Maana anasema hivi, nirejeeni matakatifu.
Maandiko yanasema
Kitendo cha Harmonize kwenda kanisani ni kurejea maandiko. Anarejea kwa muumba wake kumwambia shida zake.
Konde Boy.
Nyota ya Harmonize haimo kwenye uganga, kwenye ushirikina, wala hamjui mganga. Mmepata vizuri? Kama ni waganga aishafanya zamani sana, hakuna faida yake. Na ndio maana sasa hivi Harmonize yeye anadili na Mungu tu. Si moja inaombewa. Kwa nini tusijiulize? Kwa yeye Harmonize tayari amekuwa ni mzaliwa wa kwanza kwa waimbaji wa Bongo Flava wakubwa Afrika duniani. Ni mkubwa Harmonize so duniani.
Okay.
Umepata vizuri? Alafu ndio maana hata show za Harmonize ukiangalia mara nyingi show zake tu anaenda peke yake.
Sure.
Hakodi watu wengine.
No support.
Hana support. Na anasimama na anavimba.
Hivi kuna wasanii ambao wanategemea support?
Wapo wengi tu.
Supporters.
Wapo.
Kwa hiyo kwamba msanii bila backup hawezi.
Hawezi, lakini ameona Harmonize. Na ndio maana mara nyingi anajiamini kufanya show peke yake. Na akiingia popote watu wanainuka. Wala usikusikia Harmonize anafanya show fulani atakuwepo kwa sababu tangazo tangazo tangazo, Harmonize atafanya show fulani akisindikizwa na msanii fulani na msanii fulani na msanii fulani.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.